E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka kuhusiana na sakata lake la mkataba dhidi ya waajiri wake ambao ni Simba Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama bado hujasubscribe chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini hapo itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea matukio murwa na matukio ambayo yanabamba kwa sasa nje na ndani ya Tanzania. Sasa habari kubwa ambayo ilikuwa ikipasua katika vichwa vya habari ni kuhusiana na Chama kugoma kusafiri na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuelekea katika nchi ya Uturuki, ambapo tulishuhudia kikosi cha Simba kiliweza kuondoka nchini Tanzania tarehe 11 ya mwezi huu wa saba kuelekea pale nchini Uturuki kwa ajili ya kuweka pre-season kwa ajili ya msimu mpya 2023 2024. Lakini kwa mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, tunaona mchezaji huyu aliweza kusalia nchini Tanzania kwa sababu alikuwa na mgogoro wa kimkataba na klabu yake ambayo ni Simba Sports Club. Chama wakati anasajiliwa na Wekundu wa Msimbazi akitokea RS Berkane, ni kwamba alisaini mkataba wa kuitumikia Simba miaka miwili na nusu, na tayari mpaka sasa Simba Chama ametumia mwaka mmoja na nusu, lakini Simba walimwahidi iwapo atafanya vizuri katika mwaka wake wa mwisho basi watamuita na kukaa naye mezani ili kuweza kumboreshea maslahi yake, yani kuboresha mshahara wake kwa mwezi. Lakini Chama akaona Simba wafanyi hivyo, kwa hiyo akaamua kugoma kusafiri na Wekundu wa Msimbazi, ikawapelekea viongozi wa Wekundu wa Msimbazi kumuita na kukaa naye mezani kuweza kutatua dukuduku lake, ni nini ambacho kinamfanya mchezaji huyu kushindwa kusafiri na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ifahamike siku ya leo baadhi ya wachezaji wa Simba kama Che Malone Fondoh, mchezaji Kramo Aubin pamoja na mchezaji Will Essomba Onana wameweza kuondoka nchini Tanzania na kuelekea katika nchi ya Uturuki, na Chama alitakiwa kuwapo miongoni mwa wachezaji ambao wangeondoka siku ya leo, lakini kwa Chama haikuwa hivyo, na Chama akashindwa kusafiri na timu kwa sababu bado kilikuwa hakijaeleweka Msimbazi. Taarifa za ndani ni kwamba mchezaji huyu aliweza kuambia uongozi wa Yanga kwamba amepata timu nyingine, kwa hiyo kama Simba watashindwa kumfanyia kile ambacho anakitaka, yani kumboreshea maslahi yake, basi angeondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu taarifa za ndani zinadai kwamba mchezaji huyu tayari alishakutana na mabosi wa Yanga Sports Club, na unavyoambiwa Haji Sunday Manara ndiye ambaye amehusika kuseti mchongo huu kwa Chama kukutana na mabosi wa Yanga, ambapo taarifa zinadai kwamba Manara alimwalika Chama kwa ajili ya kupiga msosi, yani kula chakula, na mara baada ya Chama kwenda kuitikia wito wa Manara, basi mchezaji huyu Chama akaweza kukutana na mabosi wa Young Africa. Hapa tukienda kumuongelea mabosi wanajulikana ni kama hivyo GSM, bila kumsahau Rais Engineer Hersi, na kuweza kuzungumza na Chama. Na taarifa za ndani kabisa zinadai kwamba mabosi wa Yanga walikuwa tayari kumlipa dola 20,000 kwa mwezi kama fedha ya mshahara Chama, ambapo fedha hii ingemfanya kuvuna zaidi ya milioni 40 kwa mwezi akiwa na Yanga Sports Club. Kwa hiyo ikampelekea Chama kuweka mgomo baridi wa kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu Simba mara baada ya kushtukia ishu hii siku ya leo wakaweza kumuita mchezaji Chama mezani kwa ajili ya kuweza kuzungumzia nini ambacho anakitaka mchezaji huyu. Basi Chama akaweza kupendekeza mapendekezo yake. Basi na kwa upande mwingine baada ya majadiliano na uongozi kumalizika vizuri, kiungo mshambuliaji Chama ataondoka nchini akiwa kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, ambapo Simba siku ya leo ameweza kutoa taarifa inayosema hivi: tabu ipo pale pale kwa wapinzani Clatous Chota Chama pamoja na Fabrice Ngoma siku ya Ijumaa Julai 21, 2023 wataanza safari kwenda kwenye kambi yetu nchini Uturuki. Hapa Simba wanathibitisha kwamba lile jambo ambalo lilikuwa likiendelea baina ya Chama na uongozi limefikia tamati, kwamba tayari mchezaji huyu amekubali kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Chama ameweza kufunguka na kufurahi sana kwa Simba kuweza kumsikiliza, kwa sababu Chama anaipenda Simba na Anatamani kuichezea timu hiyo mpaka pale ambapo soka lake litakapotamatika, akiamini Simba ni miongoni mwa klabu ambayo imempa mafanikio makubwa Afrika na itakuwa ni ngumu kwake yeye kucheza kama mpinzani wa Simba. Yani mfano angesajiliwa Yanga alafu akutane na Simba, kwake ingekuwa ni ngumu kucheza, lakini kama mchezaji kibinadamu angecheza, lakini yeye ana mapenzi na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo mabosi wa Simba kupitia Modewji ameweza kuliingilia sakata hili na kuweza kuweka mambo sawa, na Chama ataendelea kuitumikia Simba katika msimu ujao na ataondoka nchini Tanzania kuelekea kule katika nchi ya Uturuki kwa ajili ya kwenda kuweka kambi. Kama mwana Lunyas, mwanafamilia wa Simba, taarifa hizi wewe umezipokea vipi? Shuka eneo la comments ka comment, na alichokifanya Manara, nini maoni yako? Nenda eneo la comments ka comment hapo. Asante, bye bye.